Kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hili andiko ni kubwa sana. Kuna ahadi, kuna agizo, kuna lazimisho. Ni andiko kubwa sana. Sasa nataka kukuhubiria au kukufundisha swala la kumfahamu Yesu kibinafsi. Wewe mwenyewe mfahamu Yesu wewe mwenyewe kibinafsi, lakini pia ukae mahali pa kuwafahamisha wengine habari ya Yesu. Kama umewahi kusoma habari ya Yohana, leo naenda kukufundisha kwa namna mpya kabisa, na utafurahi na utabarikiwa jinsi ambavyo Yohana alimjulisha Yesu kwa watu wale waliokuwa wanamuuliza maswali. Sasa andiko hili ambalo nimewasomea ni linaitwa kwa wanatheolojia wanaliita agizo kuu, Great Commission, agizo kuu. Sasa linapokuwa ni agizo, jamani, naomba niwatangazie, sio ombi. Mwambie jirani yako hauombwi. Yesu hajaja hapa kukuomba. Alikuja hapa duniani akafa, akateseka, akamwaga damu yake pale msalabani, akaumia. Mwenye mamlaka aliye Mungu mkuu akavaa mwili, akakaa katikati yetu, akafa kwa ajili yetu. Alafu sasa ametuagiza, sio ombi. Unajua, jambo hili limekuwa shida kubwa sana katika dunia, kwa sababu watakatifu, watu waliookoka, wanafikiri Yesu aliwaomba, na kwa hiyo wakati mwingine unaamua nitashuhudia au sishuhudii, nitaenda kwa jirani yangu kumwombea anaumwa au siendi. Sio ombi. Kitu kinachoitwa agizo, mnaelewa jamani? Wanasema hivi, bosi amefanya nini? Amesema. Bosi akishasema, yeyote anayekwenda kinyume na bosi utashangaa anapata repercussions zake, anapata matatizo yanayotokana na kutomtii kwake. Hili sio ombi wala sio ushauri. Yesu kusema na ushauri hivi, nilikuwa nawaomba sana mkahubiri Injili. Ndio hivyo alisema. Alisema hivyo, wala sio wazo. Yesu amekaa na wanafunzi anawaambia, mimi nawaza hivi, kwa kweli wazo langu kama ni mimi sasa, kama sasa unaongea na mimi Yesu, sivyo watu wanaongea, kama ni sasa ndio mimi Yesu ninaongea, mimi nashauri hivi, muende mkahubiri Injili. Hapana, amesema hivi, enendeni, go. Nakuomba sana, kama umewahi kumdharau mtu, usitokee ukamdharau. Nirudie tena, usithubutu ukamdharau. Ninakufundisha kitu ambacho ukikishika kitayabadilisha maisha yako. Haleluya! Sitani hata iwe ni wanafunzi na mnanisikiliza, inawezekana kuna mwanafunzi pale shuleni hajaokoka na unamjua, huyo ni project yako. Sisi kule kwenye ujirani kule kwetu tuna majirani mashariki, magharibi na kusini. Kuna watu wametuzunguka, wale watu ni mradi wa kwako. Yesu anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Wale mnaonifahamu, mimi nahubiri Injili, mimi ni mwinjilisti, mwinjilisti wa jimbo. Sijatafuta tu nafasi, huwa wananitumia hata kwa kitaifa, lakini sijaweza kukaa kwa muda wa kuweza kutafuta hiyo nafasi, wala sihitaji sana. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba mwinjilisti hafanyangi agizo kuu. Sasa nikushangaze leo, mwinjilisti hatimizi agizo kuu. Ah, si ameenda, Yesu ameenda, amepiga injili, watu wameokoka. Ah, walipookoka. Tunafanya huduma za mahospitalini, tunasomesha watoto yatima na kuwalisha.
Mkawafanye kuwa kitu gani? Sawa. Ile sasa mtasema mama anadharau uinjilisti. Ah, nimekwambia mimi ni mwinjilisti. Mimi ni philanthropy. Philanthropy ni mtu anayesaidia watu, ndio kazi yangu. Hata mpango ulioko mbele sio mrefu sana. Sasa hivi naanza kuwapa watu chakula, na Mungu amenibariki, nimevuna kweli kweli. Mimi navunanga wakati ambapo kaka pale anatingisha kichwa, maana ni kweli. Naanza kuwapa watu chakula. Mimi ni philanthropy, lakini hiyo sio agizo kuu. Yesu hakusema wapeni watu unga. Eh. Hakusema nendeni hospitalini mkaombea wagonjwa. Hiyo ni mbaya kwenda hospitalini. Alisema hivi, mfanye huyo mtu ambaye umemsaidia akaokoka, mbadilishe awe nani? Mwanafunzi wa Yesu. Yesu alijua kabisa ya kwamba tutahubiri Injili, tutawapa watu chakula, tutasomesha yatima, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, tutaangalia wajane, kwa sababu hiyo ndio dini iliyo safi. Alijua tutafanya hayo yote, lakini akasema kwenye swala la mataifa, kwenye agizo ninalowapatia mimi ni kuhakikisha ya kwamba unamsababisha mtu anakuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya! Mtaelewa tu kanisa, msijali, tutaelewa tu. Hata mimi mwenyewe bado najifunza. Si nimewaambia nimekaa chini ya mtu mpaka baba watu nikamuomba, nikamwambia naomba niwe mwanafunzi wako. Yuko Canada ananifundisha, ninaongea naye mara kwa mara jinsi ya mimi kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni yule mtu ambaye kwanza hahitaji utukufu wa vitu vya dunia hii, hatafuti utukufu. Siwezi mimi kuja hapa kuhubiri, viwete wakatembea, vichaa wakapona, nikachukua mimi utukufu. Hata kama nitamjengea Mungu ghorofa ya kanisa Kilimanjaro mzima, hakuna kanisa zuri kama hilo tunalongoza mimi. Ile bado haipaswi kuwa ya utukufu wa kwangu mimi. Mwanafunzi wa Yesu hachukui utukufu kwenye chochote. Hata ukija hapa mbele ukaimba sauti ikatetemeka, unajua kuna watu wana sauti zinatoka kama wivu. Haijalishi umeimbaje, rehema wangu na wengine wengi waimbaji mlioko hapa, haijalishi, ile haikuhusu, sio ya kwako, sio utukufu wako. Wewe ni mali ya Mungu na kila ulicho nacho ni mali ya Mungu, iwe ni mashamba, iwe ni chakula, iwe ni magari, iwe ni chochote, iwe ni keyboard, iwe ni hii meza hapa, iwe ni chochote, simu. Wewe na kila ulicho nacho ni mali ya Mungu. Mungu amekupa ili uvitumie kufanya watu wanafunzi wa Yesu. Lakini sasa huyu mwanafunzi wa Yesu si tu kwamba hachukui utukufu, lakini pia anaishi maisha matakatifu. Hicho ndio kilikuwa kilio changu toka nimekuja hapa, mimi wazee naongea nao tu jambo hilo hilo. Jamani, tuache kuzoea wokovu, kwa sababu kwa nini na sisi tutengeneze dini? Ngoja niwaambie, tukianza swala la kulinganisha linganisha dini, si dini yetu ni kubwa kweli? Si ungeenda huko huko kwenye dini kubwa, wana makathedro, wana magari zile ndinga kubwa kubwa zile makubwa makubwa kama ile unaendesha wewe kaka. Unafikiri Ford kitu gani ile? Naipendaga sana ile. Iko siku nitakuwa nayo. Haleluya. Ile naipendeka kweli. Kwamba ungeenda huko, wewe umekuja hapa mahali padogo panyonge. Wakati mwingine hata unapita njiani watu wanakuzomea, ili uwe mwanafunzi wa Yesu, ili ufanane na Yesu. Unajua nini maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu? Nilipokuwa naandaa hili somo niliwaza, nikawaza wale wanafunzi wa Yesu, na nitasema hapa pia, wale wanafunzi wa Yesu walizoea kuambatana naye, walitembea naye, walimfahamu mpaka alipokuwa amelala, hata kama anakoroma. Unakumbuka siku moja alilala kwenye sheshe, Walikuwa kwenye wanasafiri kwenye maji, Yesu akaenda zake akachapa dozi akalala. Walimjua Yesu anavyokoroma, walimjua Yesu saa ingine analala mdomo uko wazi, walimjua kwa kiwango hicho, walifahamu anavyohusiana na watu, walimfahamu kwa kila njia. Huyo ni mwanafunzi, na wewe unatakiwa umfahamu Yesu kwa kiwango hicho. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya uamuzi. Mimi nitalisema jambo hili mpaka tutakapoelewa, lakini katika kusema kwangu na kuomba, fanya uamuzi ya kwamba mimi nitakuwa mwanafunzi wa Yesu, nitamfuata Yesu, nitaiga alivyokuwa anafanya Yesu, nitatembea kama alivyokuwa anatembea Yesu. Nirudi kwenye agizo kuu kabla tujaenda mbele sana. Agizo hili limetolewa na Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mungu mkuu sana, Yesu Kristo Bwana wetu. Limetolewa na Mungu. Unapoasi sheria au agizo iliyotolewa na rais au mfalme, unafanya makosa. Nimesema tusikosee katika hilo. Ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, sio mfalme tu, ni mfalme wa wafalme. Jifunze kwa gharama yoyote uwe mwanafunzi wa Yesu, ili ukishafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, yeye akutume uende kwa mataifa. Unajua, tunaposema mataifa, wakati mwingine tunawazaga tu watu wasiokoka, lakini pia mataifa ya nje. Mungu atatupa kanisa ili kwenda kuhubiri Injili nje ya nchi. Nisikilize vizuri, nje ya nchi tutahubiri hapa na atatupa nafasi ya kwenda maeneo mengine, Kenya, Burundi, Zimbabwe, nje Afrika, nje ya Afrika. Amen ni moja tu na ni nyonge mno na hauwezi kupokea. Hii amen moja, yaani atoke mtu mmoja tu hii kanisa? Hapana, mimi naipalilia. Haleluya! Mimi nakuombea. Haleluya! Ninamwamini Mungu kwa ajili yako, ukawalete mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Ngoja niwaambie kitu, alafu tutakwenda kwenye pointi yangu ya pili. Kanisa letu limefikia mahali pa mazoea kwa sababu ya hii shida ninayoizungumzia hapa. Tunaokoka au nijisemee mimi mwenyewe, ninaokoka alafu ninatafuta fellowship, ninapata fellowship inayoitwa KICC au VICC, ninakaa humo, ninatulia, ninasema nimefanya nini? Nimefika, nimepona. Kwa sababu tukiwa huku kwa Yesu magonjwa yetu yanapona, anatuepusha na hasara, ndoa zetu zinapona. Mume wangu haangalii mwanamke mwingine, ananiangalia mimi tu. Watoto wangu wanafanikiwa. Huku kwa Yesu kuna raha sana kaka. Watoto wangu watakuwa watoto wakuu mno, watakuwa wengi, utashangaa watakavyokuwa baraka. Huku kwa Yesu kuna raha kweli kweli. Alafu sasa tumefika, lakini kumbe tunasahau hatukuokolewa ili iishie kwetu. Unamfahamu rafiki yako ambaye hajaokoka kule kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ujirani, iwe ni shuleni, iwe ni kazini. Unamfahamu watu ambao wao hawajamjua Yesu bado. Huo ni wajibu wako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Hii wiki tunamuomba Mungu, na siku ya leo tuna maombi pia hapa jioni. Kwa hiyo wale ambao mtaweza kwenda nyumbani kula, wale wanaokula, wale ambao hamjakula au mnafanya chochote, naomba tutarudi ile saa 10 yetu na 10:30, 10:30 tuweze kuomba. Kuna kitu nitaka niwaonyeshe hapa, nilikituma kwenye Nikashangaa ombi la leo linaungana kabisa na somo la leo, na maandiko yako pale na Mathayo ile ile 28:19 iko kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Kwa hiyo tunahitaji kuombea maongezeko, tunahitaji kuombea washirika wa VICC, KICC, tunatakiwa kuomba ili tuweze kupata maongezeko. Lakini namna moja kubwa ya kuliongeza kanisa la Mungu si kwa uzazi tu, lakini pia kwa uzazi wa roho, kwa sisi kuwa wanafunzi wa Yesu, alafu sisi kuwasababisha watu wengine kuwa wanafunzi.